Angazia masuala ya siasa ambapo Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga wametetea serikali jumuishi baada ya washirika wa Raila Odinga kusema serikali ya Rais William Ruto imekiuka mkataba wa makubaliano kutokana na mauaji ya kiholela ya vijana na polisi. Rais William Ruto akisema serikali jumuishi iko imara, huku akiwaomba viongozi ambao wanakerwa na masuala ya tata na kutafuta akiwaomba kwamba wanaokerwa na masuala tata kutafuta ushauriano. Odinga ambaye alihutubia kikao cha serikali kuu akisihi viongozi kuangazia umoja wa nchi licha ya tofauti zao.
Huku wakikaa pamoja wakati wa ukamilisho wa kikao cha mwisho cha serikali kuu katika mtaa wa Karen hapa Nairobi, Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga walijitokeza kuzima moto wa kisiasa katika serikali pana ambao umesababishwa na mauaji ya kiholela.
We are one government.
Rais Ruto akishikilia serikali pana iko imara, huku Odinga akisema tofauti za kisiasa hazifai kusambaratisha umoja wa nchi.
We are one government. One broad-based government. So there is no government, there is no corner that belongs to any one of you. There is no corner that belongs to anybody. The problem of silos is that somebody goes and corners something there, and then he says, nothing happens in this place unless I say.
I believe strongly that no matter our disagreements, our visions and disappointments, we have to have our country first. We may hold as lofty visions, we may hold as lofty visions as we wish, but without a country to implement the ideas, they will remain mere wishes and deferred dreams.
Maonyesho haya ya umoja yakijiri baada ya viongozi wakuu chamani ODM, mwenyekiti wa chama Gladys Wanga na katibu mkuu wa chama Edwin Sifuna kufokea serikali kwa mauaji ya Albert Ojwang na waandamanaji na kusema kuwa serikali imekiuka mkataba wa maelewano ambao unashikilia vijana walindwe na Wakenya waruhusiwe kuandamana.
Ule mswada ambao tuliandika na watu wa UDA hauna maana tena, hauna maana tena, hata afadhali turarue tuchome, kwa sababu itawezekanaje?
Sasa.
Tumekubaliana kwamba mtasimamisha mambo ya kuchukua vijana kuwapeleka kwenye polisi na kuwaua.
Rais Ruto akiwataka viongozi ambao hawajaridhika na masuala tata serikalini kutafuta ushauriano badala ya kugawanya nchi.
Waswahili wanasema kuuliza si ujinga, bali ni kutaka kujua. So, if there is something that is disturbing you, instead of displaying ignorance, ask. Say, there is a problem here. How do I go about it? There is no problem.
Licha ya kuomba msamaha na kushinikizwa na Odinga kulipa fidia kwa familia ambao jamaa walifariki kwenye maandamano, serikali bado imefungia jicho swala hilo. Katika kikao hicho, Odinga akirejelea mkataba uliotupiliwa mbali wa Adani, akieleza kughadhabishwa kwake miezi 6 tangu tangazo lake Rais Ruto.
I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really and very unfortunate.
Odinga vilevile akitaka serikali kuweka Wakenya mbele kwenye mipangilio yake. Apple Kamau, TV47.